Hello, mambo vipi? Wapenzi wa Feda Online TV, karibuni tena katika chaneli yetu. Kama hujasubscribe na kuomba subscribe sasa, pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kusikiliza na kuona vipindi vyetu. Leo nina mada ya wizi unaotokana na mapenzi. Yaani wizi wa mali unaotokana na mapenzi. Jamani, tuweni makini sana na watu ambao wanatufuata. Iwe mtandaoni, iwe barabarani, iwe kwenye daladala au kwenye kumbi za starehe. Popote pale. Kama mtu huna background yake na amekuapproach mkiwa barabarani, kwenye kumbi za starehe, wapi wapi, cha kwanza zingatieni kwamba sasa hivi dunia imeharibika. Kuna wengine wanakuja tu kwa karibu yako ili kwa lengo la kukuibia. Wengi ni wezi kupitia hayo mapenzi. Na mwisho wa siku unakuja kujuta. Umeibiwa na bado pia umeibiwa vitu hivi, umeibiwa mali na umeibiwa pia penzi lako. Kwa hiyo cha kuwashauri hasa, mkikutana na wenza wenu, iwe barabarani, mitandaoni, wapi wapi, kwanza msijenge mazoea ya kuanza kupelekana majumbani, au hata kama ukimpeleka nyumbani, mpeleke, lakini usimpe ule umuhimu au labda ule, yani uende tu, yani kwa mfano umefika na mwenza wako, basi tayari ushamkabidhi funguo, ushamfanya hiki, ushamfanya hiki, utakuja kuumia. Ninachowashauri hasa, kama umeamua kumpeleka mwenzako nyumbani, mpeleke tu, sio kesi. Ila usimpe mamlaka ya pale nyumbani. Kwanza mpaka umjue anaishi wapi, anatokea wapi, kwao ni wapi, anafanya kazi wapi, na sio kwa maneno bali kwa vitendo. Mimi ni askari, sawa, kituo gani? Pia anza kufuatilia ujue kama ni kweli huu ni mtu wa kituo fulani. Sijui mimi kwetu ni Kimara, sijui ni Mbezi. Sawa, Kimara sehemu gani? Pia mwambie nipeleke nyumbani kwenu. Kama hawezi, basi mwambie, yani anza kumfuatilia ili ujue kweli kwao ni hapo. Ili hata kama baadaye likija kutokea lolote, upate pa kuanzia. Kwa hiyo ninawaomba sana, si wote kama ni wezi. Pia sifa ya wezi inakujaje? Kwanza, mwanamke mwizi wengi ni tena, wengine unawakuta ni wa kawaida tu, sura kama ya kwangu ya Madam D, kawaida kabisa, sio mzuri wala sio mbaya, yupo size ya kati, lakini nyuma yake wapo ambao wanamtumia. Hao ni wanawake. Mwanaume wengi ni wale ambao wanaonekana ma HB au ma handsome boy. Unajua, kaka mbona ni mzuri, hawezi kuwa mwizi. Yule sasa ndio mwizi, na hiyo ndio fani yake ya kuishi mjini. Hana kazi, kazi yake ndio hiyo. Au unakuta wale mwanaume anakuja hana kazi, anakwambia sina kazi, unamsaidia, mnajenga mahusiano, kesho feli sasa, uwe huna hela, anaondoka kwako, anaenda kwa mwingine. Kumbe yule sio kwamba hana kazi, ile kuja kwako na kufanya mapenzi na wewe, ile ndo kazi yake. Na wanawake wengine pia ni wazuri sana, na wale wazuri wengi huwa hawana watu nyuma, wale wanajimaintain wenyewe, yani wanasimama wao kama wao kwa ajili ya utapeli, udanganyifu. Wanatumia mapenzi ili kukuibia. Kwa hiyo tuweni makini sana katika haya maisha ya mapenzi. Na kingine nahitaji kuambia kwamba sio kila HB ni tapeli. Wengine wana dhamira ya kweli, ila kikubwa jitahidi sana kila ukiongea na mtu saikolojia yako iwe inamsoma yeye.
Inamsoma kwa vitu viwili, muonekano wake na matamshi yake, pamoja na haya macho. Mtu yeyote kwanza mchallenge ndio utamjua huyu mtu ni mkweli au labda ndio wale wale. Kwa hiyo tuweni makini, dunia imeharibika. Usimwamini kila mtu. Dunia sasa sio ile ya zamani. Sasa kila kitu ni dili. Naomba leo tuishie hapa. Kama umenielewa, umenielewa. Kama hujanielewa, nitakuja kukujuza kipindi kijacho. Ila kwa sasa tuishie hapa na kuomba kama huja subscribe, naomba subscribe sasa. Pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kusikiliza vipindi vyetu vinavyofuata. Ni mimi mpendwa wenu Madam D au Sister D. Bye bye.